Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mwindaji, iliyoandikwa na Ashura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Sehemu iliyopita, sehemu ya 12, kama unakumbuka vizuri tulipoishia, tulikuwa tumeshabaini kwamba mauaji yote yaliyokuwa yanaendelea, kumbe aliyekuwa nyuma ya mauaji hayo ni mkuu wa jeshi la polisi IGP mwenyewe, na muuaji mkubwa alikuwa ni mtoto wake mwenyewe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 13. Nusu saa baadaye, ikiwa ni tayari saa 10:15 usiku, waziri mkuu akiambatana na viongozi wengine wa serikali pamoja na kikosi cha jeshi walitia timu nyumbani kwa IGP, ambapo mwili wa Arfa mtoto wa IGP ulikuwa umeshatolewa na tayari Bruno naye alikuwa ameshaingizwa kwenye gari la wagonjwa. Ika, Lea, Kijogo, Jamari Kapombe na Inspekta Solomon nao pia walikuwa wametia timu katika mjengo ule. Ika pamoja na Jamari Kapombe ndio walipanda kwenye gari la wagonjwa pamoja na Bruno, ambaye huyu licha ya maumivu makali lakini alikuwa na tabasamu tu. Tumeshinda Ika, wazazi wetu wamepata haki yao tayari. Ika hakuwa akizungumza zaidi ya kulia tu muda wote. Namna ambavyo Bruno alikuwa amejeruhiwa hakuna mtu ambaye alikuwa tayari kumtizama mara mbili mbili, lakini yeye hakuonekana kujali, alikuwa na tabasamu tu Bruno. Usizungumzie kitu please, Ika alimsisitiza vile Bruno. Nitakuwa sawa tu Ika. Ika alitingisha kichwa tu kusikitika. Kiukweli hali ya Bruno ilikuwa ni mbaya mno. Hakukuwa na matumaini kabisa kwamba atapona Bruno. Mara baada ya gari la ugonjwa kuondoka, Inspekta Solomon alimsogelea waziri mkuu ambaye naye alikuwa anashangazwa na tukio zima lilivyokuwa limetokea. Pole sana mkuu, najua ni usiku sana nimekuharibia usingizi wako. Haya ni majukumu ya kitaifa na sio hivyo tu, bali hili ni swala ambalo limekuwa likituumiza kichwa sana tangu muda mrefu. Hongera sana kwako na timu yako kwa kazi nzuri sana. Nasikitika kuona kwamba mtu mwenye nyadhifa kubwa kabisa serikalini tukamwamini na kumpatia dhamana ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, IGP Makoba, leo ndio amekuwa ni mwiba kwa jamii na nchi kwa ujumla, alizungumzia vile waziri mkuu Hassan Kapaya kumwambia Inspekta Solomoni. Mkuu, nashukuru sana kwa pongezi, lakini nasikitika kuwa pongezi hizi hazikufaa kupewa mimi kwa sababu tayari maji yalikuwa ameshanifikia shingoni kabisa. Lakini yule kijana aliyeumizwa vibaya Bruno Rafael Kibona ndiye shujaa anayepaswa kupewa pongezi zote hizi, alizungumza vile Inspekta Solomon, na kwa alikuwa anajifuta jasho la uchovu lililokuwa likimtiririka tu usoni mwake. Basi kama ni hivyo, hakikisheni mnaokoa maisha ya huyu kijana kwa gharama yoyote ile. Hata ikibidi kutibiwa nje ya nchi basi apelekwe. Kijana huyu ni nguzo imara kabisa kwa jeshi letu la polisi, hatupaswi kabisa kumpoteza. Inspekta alifurahia sana mara baada ya kusikia kauli ile ya waziri mkuu. Nashukuru sana mkuu, lakini pia hakikisha Edmund Makoba anatiwa ndani mara moja, atajitibu majeraha yake akiwa mahabusu tayari. Inspekta alitii amri ile kwa kuhakikisha kwamba aliyekuwa IGP Edmund Makoba na baadhi ya askari walioonekana kuwa karibu naye wakitiwa kwenye karandinga la jeshi la polisi. Mkuu, tayari watuhumiwa wote wameshapelekwa na kuna ulinzi mkali pia, alizungumza vile Kijogo. Vizuri sana, vipi kuna taarifa yote ile? Mara baada ya kuuliza hivyo kwa mbali alionekana Jamari Kapombe akiwa anakimbia kuelekea mahali ambapo alikuwa amesimama wao. Mkuu, kuna mauaji mengine tena yametokea. Sauti ya Jamari ilisikika kwa nguvu na kufanya watu wote wamgeukie. Akachukua simu yake aina ya smartphone na kisha kuonyesha picha. Hii ni picha imetumwa hivi punde na mfanyakazi wa Berimonda Hoteli. Anasema kwamba hawa watu walikuwa wamekodi vyumba hapo kwa siku mbili na wote wamekutwa wakiwa wamekufa vyumbani mwao kwa staili ile ile ya kuchomwa visu vitatu tumboni. Taarifa hiyo ilifanya kila aliyekuwepo pale kupigwa na butwaa kweli kweli. Majina yao ni akina nani? Akauliza vile inspekta. Kuna Chacha Mwita na kuna Hashim Mandi pamoja na Lucas George. Ni kwa nini awaue hawa watu wote watatu kwa mkupuo? Yaani siku moja ameua watu wanne. Da. Naisi Bruno pekee ndiye anayefahamu ukweli kwa sababu wamekutana naye wakati bado hajafariki, alizungumza vile Kijogo. Basi nafikiri askari wengine waende katika eneo la tukio.
Tayari saa 11 hii alfajiri. Adui yetu ameamua kutuachia pigo kubwa sana. Hakika hukustahili kabisa kuendelea kuishi. Sawa mkuu. Askari kama saba hivi wakiongozana na Jamari Kapombe waliongozana kuelekea katika eneo la tukio kule katika hoteli hiyo ambayo vifo vilikuwa vimetokea. Mara baada ya aliyekuwa IGP Edmund Makoba kubanwa kisawasawa kuhusiana na mauaji aliyokuwa anayafanya kijana wake, alikiri kufahamu kila kitu na alifanya yote kwa kuwa Arfa alikuwa akimshutumu kwa sababu ya kifo cha mama yake. Hiyo yote ni kwa sababu ya kutembea nje ya ndoa na mama yake na Bruno. Alisema kwamba kijana wake Arfa alifikia hatua ya kumvamia ndani na kutaka kumuua kwa hasira za kifo cha mama yake ambacho hiki kilikuwa kimefanywa na Dr. Haule. Edmund Makoba aliamua kuiambia ukweli mahakama kwamba kijana wake Arfa alifikia hatua ya kuwa tishio hata kwake yeye, na kila kulipokuwa kuna kucha akiwa salama hakuacha kumshukuru Mungu, maana walikuwa kama maadui hivi yeye pamoja na mwanae. Usiku mmoja akiwa amelala, Arfa alivamia tena chumbani kwake akiwa katika mavazi ya rangi nyeusi. Katika mkono wake mmoja alikuwa ameshikilia visu vitatu na kwa mkono mwingine Arfa alikuwa ameshikilia simu iliyokuwa ikionyesha video ambayo ilikuwa inaogopesha kweli kweli. Ndani ya video hiyo alionekana Arfa akiwa anamchoma visu mfululizo mwanamke ambaye alikuwa ni mama yake na Bruno. Edmund Makoba mara baada ya kuona video hiyo ilimuogopesha sana, na hapo ndipo akajua kabisa mtoto aliye naye alikuwa ni katili kuliko alivyokuwa anafikiria. Hajawahi kujua kabisa kwamba mauaji ya mama wa Bruno yalifanywa na kijana wake mwenyewe. Hiyo siku ndio alipokuwa amejua. Chagua moja. Aidha ni posti hii video kwenye mitandao yote ya kijamii, niandike jinsi nilivyomuua mchepuko wa baba yangu, waone namna ambavyo mtoto wa IGP alivyokatili na kuharibu heshima ambayo umeitengeneza kwa miaka mingi sana. Ama uungane na mimi katika mpango wangu wa kulipiza kisasi kwa wote waliomuua mama yangu. Lakini sio kisasi tu, nahitaji kupata pesa pamoja na mali nyingi ili nitakapomaliza kisasi changu nisiwe mtumwa wa mtu. Unamaanisha kitu gani mwanangu Arfa? Alikuwa akiuliza pale IGP, na huku mkojo ulikuwa unamchuruzika kwa uoga kweli kweli. Uhakikishe kwamba mimi siwezi kabisa kukamatwa na mtu yoyote ule. Ni hilo tu. Nani atakufa na kwa sababu gani, hayo yote niachie mimi. Lakini mwisho wa siku lazima kisasi kilipwe. Kwa hivyo chagua moja. Alikuwa na hadithi ya vile Edmund Makoba akiwa mahakamani na kumaliza kwa kusema kwamba alianza kuwa watu wenye pesa na kuchukua akiba zao zote za pesa. Akafuatia kuwa watu waliokuwa na wanatomharibia mipango yake, yani mashahidi kama Mary, na ndipo alipoua wale watu watatu kwa mpigo ambao nao pia walikuwa ni wahusika wakuu wa kifo cha mke wangu pamoja na Dr. Haule. Alihadithia vile Bwana Makoba na kuiacha mahakama midomo wazi kabisa. Miezi miwili ilipita, hali ya Bruno ilikuwa imetengama kabisa. Japo alikuwa anatembea kwa taabu, lakini upasuaji ulioenda kufanywa nchini India ulikuwa umefanikiwa kwa 100%. Kwa hivyo akarudi tena kazini ambako alieleza kila kitu alichokuwa ameambiwa na muuaji ambaye alikuwa anajiita mwindaji Arfa Edmund Makoba, ambapo ilipelekea Dr. Haule kukamatwa kwa kosa la mauaji. Lakini pia meneja wa chombo cha habari cha Habari Media alionekana kwamba alikuwa na ushirikiano mkubwa sana na IGP Makoba kwa kuficha makosa ambayo alikuwa anafanya Mary, kwa kuficha habari za kifo cha Mama Ika, ili mradi tu amtumie Mary kujua nyendo na mipango yote ya Inspector Solomon pamoja na timu yake katika jeshi la polisi. Siku zote sheria ni msumeno, hakuna mtu aliyeko juu ya sheria. Mara baada ya kesi kusikilizwa mahakamani mara ya mwisho, watuhumiwa hao watatu kila mmoja alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, na wale askari waliokuwa wanashirikiana na IGP Makoba kila mmoja alihukumiwa miaka 10 gerezani. Ilikuwa ni ushindi mkubwa sana kwa timu nzima ya Inspector Solomon. Wote watano walipatiwa medali za ushujaa na kupandishwa vyeo, ambapo Inspector Solomon aliteuliwa kuwa kamishna mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, yani IGP Solomon. Bruno alichukua nafasi ya Inspector Solomon kama Inspector Bruno Kibona, cheo ambacho hakikuwa rahisi kwa askari wa kawaida hata kidogo. Kijogo, Jamari pamoja na Lea nao pia walipandishwa vyeo kwa kuwekwa kuwa wakuu wa vituo katika vituo tofauti vya polisi nchini. Walikuwa na ushindi ambao hakuna aliyekuwa ameutegemea. Kila ambaye alikuwa anasikia jina la Bruno alikuwa anashangilia na kumuita Bruno ni shujaa aliyetoka kuchungulia kaburi mara baada ya kuchomwa visu vitatu tumboni na kupona. Hivyo ndivyo ilivyokuwa pia kwa IGP Solomon. Alikuwa anapewa heshima kubwa sana kila mahali ambapo alikuwa anakwenda kwa uongozi wake bora na umakini katika kazi. Kwa upande wake Ika, tayari fumbo ambalo alikuwa ametamani kulifumbua kwa miaka mingi lilikuwa limeshafumbuliwa. Aliumia sana mara baada ya kujua baba yake alikuwa amehusika na mauaji aliyekuwa mfanyakazi wa Olinda.
ambaye huyo ndiyo mama yake na mwindaji Alpha Edmund, ama ndiye mke wa babake na Alpha Edmund, yani IGP Makoba. Hope, sasa nimejua ni kwa nini siku zote baba hakutaka kabisa nifahamu ukweli wa kifo cha mama yangu. Sasa nakumbuka kila kitu Hope. Pia na kumbe Mary mara baada ya kumuua mama akanipaka damu na kunishikisha kisu. Baba alipoingia alikuta nikiwa nalia peke yangu na huku nilikuwa nimeshikilia kile kisu. Moja kwa moja akajua kabisa kwamba mimi ndio nimemuua mama yangu, na ndio maana akamuua Linda, yani mama Alpha, ambaye ndio mtu pekee aliyeniona katika eneo hilo, kuhofia asifichue ukweli. Baba alikuwa anafanya yote kwa sababu alikuwa ananipenda mimi Hope. Mimi ndio chanzo cha kila kitu, na kama isingekuwa mimi basi Linda singeuawa na hata huyu Alpha Edmund pia singeua watu wasiokuwa na hatia. Alizungumza vile Ika na huku machozi alikuwa anamtoka tu. Hapana Ika, Mary ndio chanzo cha yote aliyotokea, na kuna uwezekano mkubwa kwamba alikuwa anafanya ushirikina ili kusudi usahau yote, lakini sasa ndio unakumbuka kila kitu. Badala ya kujilaumu, hebu mshukuru Mungu kwa kukufanyia huu muujiza. Najua kuanzia sasa hutamshukia tena babako. Mungu alitaka fumbo lako lifumbuliwe kikamilifu. Yalikuwa ni maneno kati ya Ika pamoja na nafsi yake mwenyewe. Aliamua kushusha pumzi ndefu Ika. Hakuwa na budi, maisha ilibidi yaendelee tu. Aliamua kubadilisha maamuzi ya kuwa mwandishi wa habari na kuamua kusomea sheria, ambapo Bruno ndiye alikuwa anampatia support kwenye kila jambo ambalo alikuwa anahitaji. Ukaribu wa Bruno pamoja na Ika ulidumu takriban miaka miwili, na hatimaye wawili hawa walishindwa kabisa kuzishinda nguvu za hisia za mapenzi. Wakajikuta wakiwa wanaanza kupendana kimapenzi mara baada ya ukaribu wa muda mrefu, na baadaye wakajikuta wakiamua kuvishana pete za uchumba. Na mwaka 2020 Februari, wawili hawa waliamua kufunga pingu za maisha. Kwa sasa Ika ni mwanasheria mkubwa sana Afrika Mashariki, ambaye huyu aliamua kudili na masuala ya haki za binadamu, na huku Bruno yeye akiwa ni kinara wa kutatua kesi zenye mafumbo kuliko hesabu. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mwindaji. Sote tumejua kwamba mwindaji aliyokuwa anatafutwa kwa udi na uvumba kumbe ni Alpha Makoba. Alpha Makoba ni mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Bwana Edmund Makoba. Na kumbe wakati polisi wanatafuta mwindaji, mwindaji alikuwa ni mtoto wa mkuu wao wa jeshi la polisi wenyewe. Mambo hayo. Simulizi kama hizi utazipata kwenye YouTube channel ya Ashura Poroto inaitwa Simulizi Garden. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Unaweza kututembelea pia katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix vile vile.